Tumekaa watu wengi, vikundi mbalimbali, tutahakikisha kwamba shida hizi tunazitatua.
Jina langu ni Major General Phinehas Katirima nikitoka Uganda.
Yes.
Nimekuja hapa kama observer kwa maongeo katika Wakongomani kuhusu mambo ya kuleta amani katika nchi yao.
Majeshi huwa wanaamini ya kwamba nguvu ama kupigana, fighting is the best solution. Sasa maongezi, kati ya maongezi na kupigana, mnaona katika shida za DRC ni nini ambayo ni ya muhimu ambayo inahitajika?
No, I can only tell you. Na sisi tumekuwa na shida kama hizo siku za nyuma katika nchi zetu.
Mpendwa mtazamaji, karibu sana kwenye station zetu za BMC Radio and TV. Jina langu ni Bonfils kwenye mic, na leo nimetembea katika mji wa Nairobi, mahali ambako kunaitwa Safari Park. Ni mahali ambapo nimepatana na watu wengi, viongozi kutoka nchi tofauti za East Africa na ambao wana lengo la kuja kufanya mazungumzo ya kurekebisha amani nchini Congo. Sasa ningewaomba wajitambulishe kabla tuongee.
Okay, asante sana. Asante sana watu wetu kila mahali katika nchi za Afrika Mashariki, yani East African Community.
Yes.
Mimi naitwa, jina langu ni Major General Phinehas Katirima nikitoka Uganda.
Yes.
Nimekuja hapa kama observer kwa maongeo katika Wakongomani kuhusu mambo ya kuleta amani katika nchi yao. Na tumekuja pamoja na ndugu yangu Kanali David Lumumba, naye kutoka Uganda. Tuko hapa Nairobi na wenzetu kutoka East African Community kwa ujumla. Nimeona wengine kutoka nchini United States of America.
Yes.
Nimeona wengine wakitoka France. Nimeona wengine kutoka kwa African Union. Nimeona wengine kutoka kwa East African Community Secretariat.
Yes.
Na nimeona na wengine kutoka kwa the International Conference of the Great Lakes Region.
Yes.
Sisi tumekuja hapa kuona Wakongomani wakikaa na government ya DRC kuzungumza shida mbalimbali na kutakuwa na amani katika nchi yao, nchi ya Congo, kuona njia wanayoweza kutumia kufika kwa amani kwa uzuri wake kama DRC na kwa uzuri ya sisi wote jirani, ndugu zao watu ya East African Community, wa dada yao na rafiki yao katika East African Community.
Yes.
Kwa sababu tunajua kwamba DRC ikiendelea na shida kama hizo hizo, sisi wote katika East African Community na sisi tunakuwa na shida, na Afrika yote nayo mzima nakuwa na shida, hata na ulimwengu nao wanakosa kupata mafanikio kwa upande ya uzuri wao. So that's why we are here to encourage the Congolese to see how they go through this process, peace process, and we are also supporting them. We wish them the best. They have started off very well. I have seen many groups appear to before the Congolese government delegation.
Yes.
And we are watching, we are listening to them, we pray for them, we wish them the best, because at the end of the day, we are all going to benefit.
Yeah.
Asante sana General kwa maelezo mazuri, lakini ningeomba labda kwa mtu ambaye anakutazama saa hii, wewe unatoka katika nchi ya Uganda pamoja na kanali hapa, na shida ambazo ziko hapa ni shida za nchi ya DRC. Watu wanaweza kujiswali ya kwamba nyinyi mumealikwa ama mumekuja kivipi?
Sisi tumealikwa na government ya Kenya ambayo ilijitolea to host us, and we appreciate the gesture for hosting us and for facilitating the government of Congo kukuja wakiwa pamoja na wantu yao wakazungumzia mambo ya amani. We are very happy and grateful the government of Kenya. We are also grateful to their excellencies, the heads of state ambao walianzisha process hii. His Excellency President Museveni of Uganda, His Excellency President Paul Kagame of Rwanda, His Excellency President Tshisekedi of the Democratic Republic of Congo, His Excellency Ndayishimiye of the Republic of Burundi, and I think with the goodwill and wishes of all the other members of the East African Community, including Tanzania, including South Sudan, and the people of the world, as you can see. So sisi wote tuko hapa kwa sababu tunajua Kongo ikiwa na amani, ikiwa na shida ambazo zimepunguka, sisi kwa ujumla kama East African Community, namna sasa tuko pamoja, tutakuwa vizuri zaidi. Yeah.
Labda ningemuuliza kanali pia swali moja. Kwa kweli nchi ya Kongo ni nchi ambayo ni nzuri tena kubwa, na ni nchi jirani ya hizi nchi zingine, lakini ni nchi ambayo imekuwa na vita kwa muda mrefu na maongezi yamefanyika kwa muda mrefu. Maongezi haya ambayo mmekuja kuyafanya Nairobi yana utofauti gani ama mnatumia njia gani ili akaweze kurekebisha amani nchini Kongo?
Asante sana. Tofauti ni kwamba vikundi fulani vyote viko hapa. Tukikutana watu wengi, tutazungumza shida zote, tuzungumzie shida zote, hiyo itakuwa rahisi sana kufanya nini, kutatua shida hizo. So hiyo ndio tofauti ambayo tutakuwa nayo. Bora tumekaa watu wengi, vikundi mbalimbali, tutahakikisha kwamba shida hizi tunazitatua.
Labda niongezee kidogo. Yes, ni kwa haki kwamba Wakongomani wamezungumzia mambo yao huko siku za nyuma, lakini shida haijakwisha na hatutashindwa kuendelea kutafuta njia za amani. Wamekuwa wanaongea peke yao. Sasa na sisi tuko hapa na sisi tunawa encourage waendelee na kuzungumzia kutafuta njia. Huwezi to give up, you cannot give up wakati shida bado ziko. No, you continue and we encourage them to continue. The good thing, The good thing, the government of Kenya leo iko responsive.
Murangize gufungura.
It is ready. It appears very ready to receive the new commitment, and I want to believe that everything will go well. Yeah.
Ok. Ok, vous pouvez prendre à manger d'abord. Nous sommes ici. Tukienda kumaliza General, katika maongezi kuna kukubaliana na kutokubaliana. Wanaweza huenda wakaelewana ama wasielewane. Ikiwa katika maongezi ambayo yanafanyika hapa pamoja na serikali ya Kenya watu huenda hawataweza kuelewana, ni nini unaweza kuambia raia wa Kongo ambao wanaendelea kusumbuka na kuteseka katika vita?
For me, I am an optimist. Siwezi nikaanzia kwa upande ule tena ambapo ni negative. Mimi nafikiria kwamba Wakongomani watakubaliana. Wasipokubaliana kwa sababu ya mambo fulani fulani, watarudia tena.
Mpaka wapate kubaliana na kuendelea mbele. They cannot fail. Failure is not a question in this process. Watarudia, watarudia, watakubaliana because ni kwa uzuri yao na ni kwa uzuri ya region na kwa uzuri ya Afrika na uzuri na dunia mzima. So there is not going to be a failure. Yes.
Yaani nyinyi ni maaskari na nyinyi ni majeshi, ama niseme hivyo, na majeshi huwa wanaamini ya kwamba nguvu ama kupigana, fighting is the best solution. Sasa maongezi, kati ya maongezi na kupigana, mnaona katika shida za DRC ni nini ambayo ni ya muhimu ambayo inahitajika?
No, I can only tell you, na sisi tumekuwa na shida kama hizo siku za nyuma katika nchi zetu, katika Uganda, na kutokana na processes hizi za politikia, za
politics, yeah.
Ya political approach, ndiyo njia zaidi ambapo inamaliza shida hizi. Hizi shida za utawala, za kujenga nchi, za kuendelea mbele, haziwezi kumaliziwa na wajeshi peke yao. Wajeshi wanakuwa moja kwa hizo processes ambao zinasaidia kumaliza shida za nchi, shida za socio-economic na politic. Yeah. The military is just one aspect. Na kwa hivyo we have faith that wajeshi wa Congo wanayokamata silaha katika Congo, wakikaa na government yao na wananchi kwa ujumla, ni lazima watakuja kupata amani na amani ya zaidi ambao kila mtu atafurahia. Yeah.
Asante sana General kwa muda wenu pamoja na Kanali. Naamini kesho Rais wa Jamhuri ya Kongo atakuwa hapa na maongezi yataendelea. Tukibahatika labda kuwaona baada ya maongezi, pia tutakuja muweze kutuambia vile maongezi yameenda. Shukrani sana kwa muda wenu.
Lakini kwa muda huu salamia wandugu wote na dada zetu ambao wako Kongo.
Asante sana. Wamesalimika.